Jambo jambo jambo, wapendwa wa Uvira Notre Territoire, ni ndugu yenu Analyste Mshodu ambaye anakuja kwa mida hii asubuhi kwa kuwasalimu na kuwapasha habari, sababu sisi tulijitoa kuwa wa communicateur du peuple toujours msanse ya kuréveiller peuple yetu isiendelee kulala et surtout bacombattants betu benye bako kuma ligne de front zote kwenye zinaanzia na kwenye zinaishia. Tunaenda kurappeler wazalendo FARDC comme wa autorité provinciale basée à Uvira. Hii ni message yetu sisi wa patriote résistants ambao tunaendelea kuangalia kwa umbali na kwa ukaribu jinsi ennemi na stratégie zenye anaendelea kukamata. Muyue kwamba depuis le début tulijiengager kukuwa na dénoncer stratégie za ennemi wakati ambapo anafanya stratégie au iko na monter stratégie, sisi tuko pale juu ya kuanalyser ile stratégie ya ennemi na kuiformer na kuidénoncer mara moja, na hatutaacha kufanya vile, sababu ni sens ya ukombozi wa nchi njo tukwemo ndani, na tunapenda nchi yetu ikombolewe moja kwa moja, na hakuna wengine wataikomboa isipokuwa sisi wote Wakongomani kushikamana mkono na kuungana mkono. Wakongomani wote wa diaspora, Wakongomani wote wako ndani ya nchi, ni kushimama kuungana mkono ili tutetee kilicho chetu, ili tuokoe nchi yetu kuitoa katika mikono ya wanyang'anyi. Na wanyang'anyi hao si wa kuuliza, sote tumewajua, ni hao Watusi wanaosapotiwa na Rwanda na hivi vibaraka vyao vya vikongomani ambavyo avyo ni vitumishi tu vinatazamia kupewa mishahara na macheo kupitia damu za wakongomani wa innocents ambao zinaendelea kumwagika. Na waza muko munasikia maaudio ziko zinapita kwenye maréseaux sociaux, hatujui Machivanga, Machiriri, wapi kule baennemis kwamba bako banajivide mumantite zenye bako. Mukumbuke kwamba hiyo Machivanga, Machiriri ni mamilieux zenye ziko plus reculées na muji mkuu wa Bukavu, ni mamungini zenye ziko reculées na zone au chefferie territoire ya Walungu, njo kule kwenye baennemis bako banajivide na banakamata nani direction fasi gani wako wanakamata direction ya kwenda Kaziba. Kama vile mnajua Kaziba ni njia yeko wapi? Ni njia yenye inaangalia Haut Plateau, njia yenye inaangalia kwenda Kisangani. Wengine wako na tunasikia jana macamions nyingi zilivuka kutoka Rwanda kupitia Rusizi 2 na Rusizi 1 za kukuya kurenforcer front ya Uvira, sababu bako wanasema coûte que coûte il faut que bawashe moto ya kuingia Muuvira. Sasa tunaomba kwa population yote ya Kongo mzima kufungula mecho, musitike mukamatiwe musaki na manœuvre ya ennemi, lakini mujitowe musaki ya ennemi. Ennemi akishaendelea kuturéussir kutupumbaza kusudi tusiendelee kufanya dénonciation, tukumbuke kwamba tutashindwa hii vita. Wengi walikuwa wanafikiri kwamba muda wa vita ulikuwa ulishaisha au ulikuwa ushapita au ulikuwa imeshaanza. Ndakuya niwarappeler niwaambie kwamba bado vita vilikuwa havijaanza. Hivi njo vita vinaenda kuanza. Kwa nini niseme vile? Najua wengi watasema namna gani analyste anakia tuambia kwamba ndio vita vinaenda vinaanza isha au vinaenda anza, kipindi ambapo tuliambiliwa kwamba adui atatoka bila risasi kwa makubaliano kupitia siasa ya rais wa nchi au kupitia Umarekani.
Ndakuja niwaambie kwamba kuhusu Marekani, hakuna taifa linaweza kuokoa lingine taifa isipokuwa lile taifa linalovamiwa alo lenyewe kujishimama eko. Na tukumbushane kwamba la fois passée Mwamerike alisema kwamba la souveraineté de la RDC est souveraine et doit être respectée et le peuple congolais doit s'en prendre en charge pour protéger et pour combattre tout individu qui vient de déstabiliser les pays. Na hii njo moment ile kauli inapashwa itumike. Hii njo moment kila mkongomani anapashwa acontribue effort yake juu ya kutetea nchi yake. Wale wanaomba wapige magoti, waombee wanajeshi wetu waendelee kuwa na nguvu. Ule mweiko na uwezo mwenye alishika silaha juu ya kupigania nchi yake apigane bila kupengama, na ule mweiko natoa contribution ya mawazo, contribution ya chakula aendelee kuitoa bila kukoma. Na sote kwa pamoja, lutte yetu iwe ni moja na iko ni moja, ni kwa ajili ya kusauver notre mère, notre père, la terre de nos ancêtres. Njo but principal. Njo kwa maana tunakuja kusema kwamba vita vinaenda kuanza. Mkumbuke kwamba samaki hapiganaki sana kama bado yuko baharini. Pima kumtoa majini, unaanza kumbeba nchi kavu, utaona jinsi samaki huwa anapigana. Na huyu M23, mkumbuke kwamba wakati alikuwa iko na kuja naingia, hakupiganishwa na serikali wala hakupigana na serikali, sababu serikali ilimwacha akaingia juu ya serikali kurespecter madroit international za malutte zenye serikali ilikuwa inafanya, kuonyesha kwamba serikali haiko pale juu ya vita, mais iko pale juu ya amani. Na kama nilianzaka kuambia kwamba la guerre que nous sommes en train d'être menée ou qu'on nous a imposée, ce sont la guerre d'identification. Et maintenant, nous tous, nous sommes conscients et nous sommes convaincus que c'est juste ni vita ya identification. Je pense que tout le monde benye hatukuyuwaka kama banaweza kuwa mubadui, benye hatukuyuwaka kama ni baadui yetu, ni baagresseur, ni watu benye hawapendi usalama wa nchi ya Kongo, ni watu benye hawapendi amani ya Kongo ionekane. Leo tuko tunabaona wazi na bila kuficha au bila kuogopa kuambia, sababu wao wenyewe wanajitangaza kwa mitandao, wanajitangaza wazi kwa kujionyesha. Kwa hiyo identification iko naendelea kufanyika, hata mtoto mdogo eko nayua huyu ni ndugu yetu, alipigania nchi au atapigania nchi, na histoire iko naandikiwa kesho, na njo jugement yenye itakuwa na juger kila mtu, sababu nayua hii génération hii ye iko hapa leo na yenye takuya, hakuna mwenye atadanganya mwenzake kwamba huyu aliteteaka nchi, huyu alikuwa msaliti wa nchi. Hiyo ni historia, kila mtu iko najiandikishia maisha yake. Sasa wandugu zangu, vita vinaenda kuanza namna gani? Kama nilivyotoa mfano ya samaki haipiganaki wakati iko baharini kama inavyoona nchi kavu. Tunajua kwamba M23 nayo ilikuwa baharini, sababu wakati ilikuwa inaingia, iliingia kabisa kama mfalme, hakupata sekuse yoyote ile. Hivi serikali inataka kumtoa huyu adui M23 aliyeingia. Je, unakubali atatoka hivi hivi? Na waza hatatoka hivi hivi, na we mwenyewe unajua kwamba hatatoka hivi hivi. Watu wengine wako wanasema kwamba Rwanda aliambiliwa atoe wanajeshi wake na Rwanda aliitika atatoa wanajeshi wake. Yes, kuitika kwa kinywa anaitika, lakini kutimiza, je, atatimiza? Nawafungulia parenthèse moya hivi. Tukumbuke kwamba infiltration iko ndani ya nchi yetu, ni pale kwenye tuko tunatiliwa watu wasio kuwa wakongomani kwamba ni wakongomani, watu waliojivika ngozi ya kondoo, kumbi wao ni mbwa mwitu.
Watu wanaojiita kwamba ni Wanyamulenge waliokamata majina ya milima ya Kongo na kuigeuza kuwa kabila la watu fulani. Wale watu wanatumikishwa kisiasa na Rwanda, na kwa nini nisiseme na mataifa makuu, ili kututia vita, huku wakijustifie na wasa kila mtu anajua na kila mtu si kauli nyipya kwake kusema kwamba wao wanapigania uhaki wao wa kuishi kama wanakongomani wengine ndani ya nchi ya Kongo. Na kama hiyo kauli hiko pale, mkumbuke hao Wanyarwanda wote ambao Kagame aliingiza Mkongo, wenye alianzaka kurecruter depuis 96 mpaka leo hii, kuanzia Ethiopia, kuanzia Somali, kuanzia Sud Sudan, kuanzia Kenya, yani nchi hizi nchi zote zenye kuwa na wanilotiki walifanya recrue stratégique, sababu kila camp de réfugiés kama vile munavyojua munayala wanilotike wengi, na mission ni kuangalia koma watavamia mainchi za Kiafrika zile zenye kuwa chini ya uongozi wa Wabantu, na wale watu wote wako na mission moja, ni kufanya Empire Hima, na hiyo inajulikana na ni projet yenye iko bien présente même ku Nations Unies, na nafikiri Nations Unies nayo imeshaka kuvalider ile projet ya Watusi Hima. Mes chers frères congolais, ni wakati ya kusimama, ni wakati ya kupambana, sababu hawa Wanyarwanda wote wenye kuwa ndani ya M23 hakuna hata umoja mwenye atavuka kwao. Au contraire, wote wataitwa kwamba ni Wanyamulenge na wote watapigana kujina ya Kinyamulenge. Na ndio kwa maana nitaendelea kuomba kila Mkongomani kusitoregeza mkono, kila Mkongomani kusintoregeza fikira zake kwa kuangalia mbele, adui yuko wapi, adui anapita wapi, adui anatembea namna gani, stratégie gani ambayo adui iko naendelea anamonter, na tukue pale juu ya kujidenoncer, juu ya kujiweka wazi, ili mission ya adui iendelee kuharibika. Njo but yetu, mission ya adui iendelee kushindwa, na sino vile tutakuwa watumwa wa wanilotiki hapa hapa karibu. Na waza mko munasikia vita viko vinatembea mho plateau ya Uvira, Fizi na Mwenga. Na waza sisi wote tuko tunavisikia, si historia, lakini ni réalité ye iko nafanyika, ni réalité ye iko nafanyika. Mkumbuke ya kwamba sisi tulianza vita kuanzia kijiji cha Mboko, mahali ambapo M23 ilikuwa imeshafika, sababu ilikuwa inajua kwamba watafanya ile repli stratégique ya kukamata Uvira, wanaenda mpaka Kalemie, kama jinsi walifanyaka repli stratégique ya Bukavu, ya Goma, Bukavu ti Uvira. Baliwaza tena ile njoo itafanyika, wakakuya ti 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 ti. Wakati walifika manani Mboko, wakakuta force iko pale, wakakuta waende wapi, waishe wapi, wakakamata frein pale. Basi wakati walikamata frein pale, Dieu merci, sababu wanajeshi wetu wa FARDC, homme fort, les gens qui se battent farouchement, wakakuta walishakuwa déployés pale. Wakati wale wakuta washakuwa déployés pale, wakaanza kama jinsi wanaiwaka, ewane mtoke tupite nini na nini. Wenzao waliwaambia hapa hakupiti mtu na hapa hakuna nafasi ya kwenda, mwisho wenu ni huu. Na waza mulikuwa nasikia mapambano kwamba iko napitika, wengine walikuwa wanasema hakuna mapambano. Na waza mulisikia kusema annoncement ya retrait yabo igisi ilisemekana Uvira, wengi waliwaza ni retrait ya Bwema. Na waza munayua kwamba walitangazaka tour ya kwanza kwamba wanafanya retrait, muvile ya Uvira. Kisha hawakutokaka, mamedia zilitangazaka zikafanya nini? Par rapport ya kujiretirer muvile ya Uvira, wakaanza kurenforcer juu ya kuenda kubaraka. Ile wakati mapambano ikakuwa mengi kabisa. Baada ya ile mapambano kuwa nyingi, mulisikiaka boma boro bwabo bwa maji gisi balibulunguzaka. Baada ya kubulunguza na bunduki yabo kubwa bakailunguza mule Mulwanga yenye ilikuwa na pilone mabombe munivo za Makobola mpaka kufika Baraka. Na wakati balilunguza balipata échec. Mulisikia nani réunion yabo balikuwaka nayo gisi baliwezaka kuiharibu. Sita détailler vyote vyenye vilifanyikaka kule, lakini mulisikia gisi baliweza kuiharibu na njo échec yenye balipataka na kumilima na mule mubonde ya muto Tanganyika, balipoteza maelema nyingi sana. Kwa hiyo kikawafanya waonyeshe dunia kwamba wao wanafanya ile repli yenye muliona wanafanya jana au wanatangaza juzi kwamba wanatoka mumuji wa Uvira, sababu walipanda kubilima wakaingia mpaka mu territoire au chefferie ya Bafuliru Kulemera, wakapanda ile milima yote, sababu walikuwa wanapenda wafanye ile stratégie yao ya kuendormir peuple na wake contourner ili waone gisi watadumbukia Mubaraka. Lakini walijikuta kwamba watoto wanajipanga iwezekanavyo. Jeshi letu waliendelea kupata kichapo na kweli wanaendelea kukisibire mpaka hivi kichapo wanaendelea kukipata na watakikula kia kweli kweli. Basi wanakia kujikuta kwamba kichapo wanakyo kiona kule kuho plateau, ata vitu vinakuwa nguvu. Il faut ba renforcer zingine maligne de front, angalie kama watakuwa na front au moins tatu kuine. Na waza nyote mulifata vizuri historia yenye ilipita Kisangani jana. Sio historia, lakini ni uhalisia wa mambo iliyopita Kisangani, jinsi walipandisha drone ine ili ziende kuanza kupiga mwaeroporo ya Kisangani. Biti ya kwenda kuatakia aeroporo ya Kisangani ilikuwa ya kuleta panique totale mu ville ya Kisangani pour que wajeshi waanze kuona kwamba na population tumeshaingiliwa, waanze kukimbia. Lakini Dieu merci, sababu jeshi letu linasimama imara, jeshi letu liko déterminé na serikali kusema kwamba mwisho wa hawa watu kwenda mbele umefika. Ni wakati sasa ya kuwapiga, si wakati tena ya kuwaacha hivi hivi, hapana. Na walishimama wakapiga zile madroni zao, na wakati walizipiga, na waza muko munasikia jinsi wako wanalalamika kila mahala kwamba serikali inawaonea, serikali inafanya nini. Hayo yote ni matunda ya kuonyesha combien de fois président yale ambayo iko nasema na ni yale yako moyoni mwake na ni yale ambayo anataka ikue. Nini sisi population kufanya ni kumunga mkono, kuonyesha kwamba sisi wote tuko nyuma ya ile ambayo iko napigana juu ya kuleta amani ku est ya République yetu ya Kongo, amani ya kudumu. Kwa hiyo wapendwa wangu, nawaza mko mnafata kwa umbali na kwa ukaribu mambo ambayo iko napitikana ku Haut Plateau, ku Minembwe. Nawaza mnayua, kila mtu alishayua kwamba kwa sasa tuko tunazungumuza, jeshi letu liko Minembwe Centre, pale kwenye Mnyarwanda alisemaka FARDC haitakanyagaka pale, mzalendo hayatakanyagaka pale. Na njo pale mtakuwa naelewa kwamba vita tuko napigana si vita nyingine, ni vita ya kuvamia nchi ya Kongo na kupenda kuinyang'anya kwa kuitia mumitusi ya Tutsi Power Hima.